Chomoka.
Chomoka.
Rasoprata.
Chomoka mahali popote ulipo. Anza kuachilia moto.
Lesakapayaso.
Chini makata.
Rakasokota.
Chini mauti.
Rakasokota.
Chini mauti.
Jini mauti.
Chomoka.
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 Chomoka mahali hapa.
Chomoka.
Lazima.
Chomoka.
Rakasokota.
Chomoka, chomoka.
Kasokota.
Chomoka, chomoka.
Kasokota.
Washa moto, washa moto hapa juu kwa juu. Pita pita mahali popote walipokutengeshwa hiyo panda, walikotegea hiyo chini, walikotegea hiyo nyoka, iliyotoka na paka na fisi, peleka moto kila mahali. Roho zote zikuachie, roho zote za ilizi, mailizi yote, mizizi yote, tunawasha moto, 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 moto. Jeshi la malaika, malaika Mikaeli, malaika Uriel, malaika Uriel, penyeza moto, mimina moto, mimina moto, mimina moto kila mahali tunawapata, kila vikosi vyao, wote waliotuma roho ya mauti, wote waliotuma chini baba, ya tunawapandia kwa juu kwa juu, tunawapata mahali popote walipokaa, wanapofanya vikao, roho moto, tunawasha moto vilinga vyao, mahekalu yao, masinagogi yao, vyungu vyao, chupa zao, mailizi yao, leo fire, leo ni moto, leo ni moto, wapate huko alipo, wapate huko alipo, wapate huko alipo. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Ya. Yuko hapa malaika, yuko hapa malaika yule, majeshi ya malaika, majeshi ya malaika, pandaya, pandaya, ruka nao, ruka nao, ruka nao, wapate roho za mauti, chini mauti, sema niachie, paza sauti yako, sema achia, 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 chini mauti chomoka, chini mauti chomoka, chomoka kwenye biashara, chomoka kwenye ndoa, chomoka kwenye afya, chomoka, fire, chomoka, chomoka, komandi roho ya chini mauti.
Sokoto prakata sakata. Sokoto prakata sakata. Ayaka sakata.
Anza kuomba kwa bidii, anza kuomba kwa bidii. Roho ya mauti ilipokushikilia, roho ya mauti aliyotuma kwenye maisha yako, roho ya mauti aliyotuma kwa ndoa yako, sema achia, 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 sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, kila mmoja sema achia, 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 komandi achia, komandi achia, sema achia, sema achia, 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 achia. Moto mkali, sema chomoka, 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 komandi chomoka, chini mauti imekuja juu yako, chini mauti achia, chini mauti achia, chini baba achia, chini mauti achia, chini baba achia, Maimuna, Safari, Kisima, Makata, nani moto, makata, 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 Maimuna, pigwa radi ya moto, pigwa radi ya moto, jeshi la malaika liko mahali hapa, kila mmoja anza kuomba, rusha radi kila mahali, rusha radi, roba satayaka, roba satakape, raka beba santa, oria baba baba baba, chomoka chini mauti, chomoka kwenye kichwa, huyo mama anataka kufanya kichwa, chomoka, safari, kisima, kila majeshi, sema achia, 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 sema moto kila mahali, sema moto kila mahali, zunguka kulia na kushoto, peleka moto, peleka moto, wote waliokukalia, chini mauti iliyotuma ndani yako, chini mauti iliyotuma nikujue, chini mauti iliyotuma nikuue, sema achia maisha yako, sema chomoka, sema chomoka, sema
Moto mkali umeshuka,
moto mkali umeshuka mahali hapa, majeshi ya malaika yako mahali hapa, moto mkali umemiminwa mahali hapa, moto, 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 chini mama utakaa, chini mauti utakaa, chomoka, achia watu wa Mungu, chomoka, toka ndani yao, toka uachie, toka uachie, toka uachie, toka uachie, toka uachie, toka uachie, toka hapa. Rabeseta, rakapenya, rakapenya, komandi kila moja moja, chini mauti iliyotuma ndani yako, rabasatata yako. Naona mapepo yanakimbia. Zidisha moto mwana wa Mungu. Omba, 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 omba. Pambana, jipambanie. Changanyikiwa, omba. Pika juu kwa juu.
Chini mauti, piga chini baba, chini mauti, chini mauti, toka kwenye familia, toka kwa watoto wangu, toka kanisani kwetu, chini mauti, chini mauti uliyeleta giza, chini mauti uliyeleta uovu, chini mauti uliyeleta misiba, piga achia, piga achia, piga, chomoka, chomoka ndani ya baba huyo, chomoka kwenye uchumi wake, chomoka kwenye biashara yake, piga, piga, sakaperia kata, rakaperia katupa, rakatatatata, moto umepita, moto kila mahali, piga yakapeza, rababebebea, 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 rapesa, yakapesa, ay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 a, pesa pleketa.
Omba, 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 omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Yes, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi.
Rakata, rakata, tunaagiza moto kila mahali, chini maombi ilipokaa, chini mauti ilipokaa, kwenye biashara, kwenye ndoa, komandi moto, komandi moto, komandi moto, hiyo miungu ilipokukamata, miungu ya majoka, yotoka, joka unaleta mauti, joka unaleta mauti, piga upanga, piga teke, uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye kitanda, piga sematia, sema tekete, sema tekete, sema tekete, sema tekete, sema tekete, washa moto kila mahali. Tazama kulia na kushoto, nashangaa unanyamaza, nashangaa hutaki kuomba. Omba kila mmoja, omba, pambana, pambana kwa ajili ya familia yako, iondoe chini mauti. Nashangaa wengine wamekaa, watenda kazi, simamisha waliokaa, simamisha, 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 simamisha. Nashangaa wewe uombe, kama uombi wewe ni mchawi, omba, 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 rakata, rakata, penyeza moto, mwaga, mwaga, mwaga moto. Malaika, malaika yuko mahali hapa, malaika moto yuko mahali hapa. Nashangaa hutaki kuomba, hutaki kuombea watoto wako, hutaki kuombea mume wako, hutaki kuombea uchumi wako.
Yes. Yes, yes. Omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, yes.
Nani akuombea? Omba, omba, peleka moto. Pokea,
Pokea kibali, pokea upendeleo, pokea ushindi, pokea, pokea kugusa kazi yako, pokea baraka za Bwana, pokea kibali, pokea upendeleo, pokea, pokea.
Njoo. Njoo nikufundishe jambo. Wewe. Haleluya. Sasa imekuwa muda mrefu maombi yako majibu ya maombi yako yanaenda taratibu sana. Imekuwa muda mrefu majibu ya maombi yako yanaenda taratibu sana. Mpe maji. Kweli sababu ni moja. Sijui itakusaidiaje kwenye sababu. Haleluya. Unafanya maombi makali. Unanielewa?
No.
Ngoja nikupe mfano mzuri. Nikikupikia ugali,
Mhm.
nikakukaribisha ugali bila mboga, ugali utaumaliza?
Mhm. Hapana.
Kwa nini?
Hamna mboga.
Maombi yako yasindikizwe na sadaka. Na wewe kuna madai makubwa ya sadaka juu yako, madai makubwa.
Yes.
Haleluya.
Mhm.
Sasa sijui utakusaidiaje, utafanyaje? Hata ungeenda kwa nabii mkubwa namna gani, atakwambia hivi. Kwa hiyo kona yako iko hapo.
Mhm.
Kuna madai ya sadaka kubwa. Uliwahi kuambiwa na mtu yote kitu kama hiyo? Mtumishi yote? Au mimi ndio wa kwanza?
Nimewahi kuambiwa.
Uliwahi kuambiwa?
Mm.
Ulichukua tu?
Hapana.
Hapo. Hapo. Haleluya. Kwa sababu chochote unachoshika, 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 unachoshika itakuwa mpaka lini? Haleluya. Hebu sema hapana, liwalo na liwe. Ninadaiwa, sidaiwi, sifanye nini? Natoa sadaka ya ukombozi.
Sawa.
Ndipo utakapoona kesho yako imebadilika.
Yes.
Yeyote atakayekwambia na kinyume na yeye anakudanganya. Ukweli ndio huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mjue sana Mungu ndipo mema, ili upate amani, na ndipo mema yatakapo wajia.
Kujia.
Haleluya.
Amen.
Unanisikia? Ulimwengu wa roho uko hivi. Kuna vitu vingine Mungu anavitoa free. Uhai. Na mtu aweza kaja hapa anashuhudia, namshukuru Mungu mimi ni mzima, hata wachawi ni wazima. Hizo shuhuda hatuzitaki. Haleluya. Ninapumua, nina nguvu, hata majambazi wanapumua. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitoa free.
Amen.
Haleluya. Lakini unapohitaji vitu vya thamani zaidi, vina gharama.
Amen. Amen.
Utasikia kudanganya, vina gharama. Lazima vilipe. Yesu alipotaka kutukomboa, alitoa gharama, alilipa. Yaani jeuri nilionayo hapa ya kufurumusha mapepo, yule Bwana alilipa.
Yes.
Hata wakati mwingine shetani anaponikaba maana anasema, lakini pamoja na hayo kuna damu ya Yesu.
Kabisa.
Haleluya. Nilikuwa namwombea ndugu yangu mmoja alikuwa kwenye chumba cha operation.
Amen.
Wakasema sasa hali imekuwa mbaya sana. Ikabidi nifanye maombi ya kwenda kwenye kiti cha enzi. Nikakata rufaa. Wakati natoa hoja za mashtaka, kupindua mashtaka ya mauti juu ya yule. Haleluya.
Amen.
Lakini kielelezo kimoja kilikuwa ni damu ya Yesu, kwamba ipo damu tayari ambayo Yesu alitoa. Hii damu inalipa kila jambo. Haleluya. Kwa hiyo huyu astahili mauti.
Yes.
Huyu alishakombolewa.
Jesus.
Yesu alishalipa.
Ichapie damu ya Yesu. Ichapie shangwe zaidi.
Pamoja na madhaifu ya huyu mtu, pamoja na madhaifu alionayo, lakini ipo damu ya Yesu.
Oh yes.
Niliposema nilisikia ehe, ile pepo ilikuwa nataka kumuua. Nisikia janivagana, nikalipiga chini. Wakasema amezinduka.
Chapie Bwana Yesu kwa shangwe na vigelegele zaidi.
Niwekee mstari huo, mjue sana nani ili uwe na amani, ndivyo mema atakujia.
Mungu itakavyokujia.
Haleluya. Umenielewa dada? Jitahidi sana juu ya hili. Toa sadaka ya ukombozi, ukomboe uchumi wako, komboe ndoa yako, komboe uzao wako, komboe kazi yako, komboe nyota yako, kwa sababu kuna madai makubwa katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Sitaki nifike mbali, lakini madai unayajua. Haleluya. Madai unayajua. Baba, katika jina la Yesu. Sasa huyu namuombea Mungu ampe uwezo wa kutoa hii sadaka. Haleluya. Maana condition ni sadaka. Haleluya. Kwa hiyo namuomba Mungu ampe uwezo. Si kila mtu anakutoa ni kazi. Haleluya.
Amen.
Unadhani kila mmoja anaweza kutoa? Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Okay. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgonjwa anaendeleaje? Una nafuu? Nini maana ya unafuu? Kwamba bado anaumwa. Bado anaumwa.
Ndio, bado ule mguu unamsumbua.
Anaumwa nini? Kesi iliyomleta hapa nini?
Hayo mapepo.
Nini? Sio mapepo. Mapepo ni nini? Kesi iliyomleta mgonjwa hapa nini? Alikuwa na shida gani?
Alipatwa na mapepo,
Mapepo alikuwa anamfanyaje?
yanamzuia kuongea, yanamtoa kwenye hali yake ya kawaida.
Alikuwa anafanya changanyikiwa.
Ndio,
Sema shida halisi ili daktari atoe matibabu sahihi. Sasa kuchanganyikiwa bado kupo?
hakupo.
Hakupo.
Ndio.
Usiseme kuniridhisha mimi. Haleluya. Unajua kuna watu wanaweza kusema, unajua nikisema bado vipo na nabii ataaibika. Mimi siaibiki, anayeponya ni Yesu. Yaani ukisema bado namrudia Yesu, mbona hujamponya huyo? Haleluya. Kwa hiyo sio kama una wasiwasi nikisema sijapona nabii ataaibika. No, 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 no. Kwani mimi kazi hiyo ni ya kwangu? Mgonjwa bado anachanganyikiwa.
Ila kwa jana alianguka, nikapigiwa simu, ikabidi tumpeleke hospitali Nyashi, akatundikiwa drip.
Wakati nilikuwa Nyasha kusema na shida gani?
Ndio. Yaani walidai kwamba yawezekana amepatwa na presha au kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo Lakini kuchanganyikiwa kumeisha.
Ndio, ndio,
Kuchanganyikiwa kumeisha.
ndio.
Wewe binti simama. Simama. Unawaza nini? Mapepo yalishaondoka. Unajua huyu baada ya kuwa, ndugu zangu, mapepo ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe, mapepo ni kitu kibaya sana. Mapepo ni kitu? Mapepo ni kitu kibaya. Unasikia nini kwenye tumbo lako?
Nasikia zito sana.
Tumbo lako zito. Mapepo yanataka kusababishia uvimbe. Na wala huo ule uvimbe ukienda hospitali wakakufanyia operation, unaweza ukafia hospitalini kwa sababu actually hautakuwa uvimbe sahihi, utakuwa ni viini macho. Unanielewa? Uliwahi kwenda hospitalini?
Ndio. Be?
Uliwahi kwenda hospitalini kuhusu tumbo?
Hapana.
Bado. Hii kesi iko mkononi mwa Mungu. Mungu amenileta mkoa wa Mara ili nikusaidie hili tumbo.
Amina.
Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Sawa.
Lakini kinachosababisha yote ni nini?
Mapepo.
Unajua hiyo?
Ndio.
Unalijua. Mbona unaongea kwa wasiwasi? Kama huna time na mimi niende kwa wengine. Maana wengine wananisubiri.
Be?
Kama huna time na mimi niongee kwa wengine. Inawezekana napoteza muda sana nabii ananisumbua. Nakusumbua?
Hapana.
Unajua nini kuhusu hiyo hali ninayokuambia? Ya mapepo.
Hapana.
Ujue chochote.
Ndio.
Njoo. Haleluya. Ngoja nikusaidie, njoo. Shakara baya kasokoto. Rabasi. Nilikutana na mama mmoja anasema mimi ni mzee wa kanisa fulani. Naombea watu. Akasema njoo nikuonyeshe unavyoombea watu. Hey. Haleluya. Usiwe na wasiwasi. Haleluya. Mungu yuko mahali hapa anahitaji kugusa. Njoo hapa. Njoo hapa. Baba, katika jina la Yesu. Nyosha mkono juu. Fire of the Holy Ghost. Chomoka! Wewe nani? Wewe nani? Najui. Najui. Wewe nani? Saidi, msapoti. Ulikuwa unasikia nini? Ulisikia nini wakati nakuombea?
Nimesikia kama gasi inapita hivi.
Gaza inapita. Inaondoka. Ongea. Nyosha mkono juu. Fire! Jesus mighty name. Fire of the Holy Ghost. Yaliondoka na yaliondoka mwingine yakabaki. Kama inaweza kuonyesha. Fire of the Holy Ghost. Onyesha watu waone nilichokuwa tabiri. Kwenye skrini. Chama yote. Uvimbe wenu, nenda na uvimbe wenu. Ondoka na uvimbe wenu. Huyu ana uvimbe, huyu ni mzima. Natuma uzima kwenye tumbo. Chomoka! Nyosha mkono juu. Tumalize, tumalize. Mfunge, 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 mfunge. Msile huko. Hey, hey. Mbona simu? Msaidie.
Toka kwenye magonjwa, kila aina ya mitego ya adui isimweze tena. Namzungusha jeshi la malaika. Jesus mighty name. More power. Shakala baya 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 baya. Hallelujah. Shangilieni Bwana kwa makofi. Support. Sasa hebu inama usikize tumbo lako, alafu nipe taarifa. Alikuja kuleta uzima na uzima tuwe nao tele. Sikiliza tumbo lako hivi zile pesa. Zikafanya pesa. Unafurahi sasa?
Amina.
Au mbona hujafurahi?
Nimefurahi.
Ah, oh, shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Karibu karibu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafikiri na nani? Wakati naongea na Okay, yes. Wewe usiwe na wasiwasi. Haleluya. Najua unawaza kwamba unajua tulivyomwombea akafunguliwa, fahamu zikarudi. Sasa ameanza kujuta. Maana kichwa kimeshika ufahamu kimeondoka. Sasa anajuta kwa nini alikuwa anajikatakata hivi. Fungua. Ngome pale. Hebu tuangalie. Mulika hapa. Unaweza tukaona kule unachomulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, sogeza tu, sogeza. Sogeza. Sogeza nguo kidogo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa binti akijiona hivi, akili inaenda mbali. Mapepo yalikuwa anamfanya chane chane na kisu.
Fanya haraka. Fanya haraka.
Aongezeke mwingine, dada ni mzito. Tenda kazi. Una namna. Umechelewa. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Huyu dada alikuwa anamwombea mapepo hapa. Wana roho za kiganga. Sio anataka kuwa mganga, yuko wapi? Huyu alikuwa anamwombea hapa mapepo. Alikuwa amelala hapa, yuko wapi? Enjoy. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu ulienda kununua kiwanja, alafu akakuonyesha viwanja viwili tofauti. Huko unauliza ni kiwanja kipi ununue. Kama uko mahali hapa ndio nikupe maelekezo. Ulienda kununua kiwanja, alafu akakuonyesha viwanja viwili tofauti. Sasa huko unajiuliza kiwanja kipi ni sahihi. Njoo nikupe maelekezo kipi ni sahihi.
Chapie Bwana Yesu kama kofi mengi.
Mpe maji kidogo. Haleluya. Wewe mganga ni nani?
Mimi naitwa Agneta Waliogoma, nimeokoka nampenda Yesu.
Mganga ni nani? Sawa, nampenda Yesu. Jamani, mmoja akae huko. Na baba akasia akaamka akapiga simu. Mganga kwenu nani? Mganga ni nani? Ah. Okay, sawa. Karibu karibu. Okay? Aha.
Isha kiwanja. Lakini story unajua ya kuhusu mahindi. Ya kiwanja tutarudi baadaye.
Ya kuhusu
Kuhusu mahindi. Kuna watu fulani kwa mmekaa mnaongea habari za mahindi.
nisaidie, watu ni wengi tunaongea nao.
Haya, ngoja nikusaidie. Wakati mko kwenye kikao mko mnaongea pia kuhusu kiwanja cha kanisa. Hizo story naikumbuka. Sawa sana ndio. Haleluya. Sasa huyu aliyekuonyesha kiwanja ni mwanaume mwanamke?
Aliyenionyesha kiwanja mara ya kwanza, aliyenionyesha kiwanja mara ya kwanza, alinionyesha kiwanja mara ya kwanza, alinionyesha baadaye mtu akaniambia kwamba hapana, huyu anaweza akakuuzia kiwanja alafu baadaye ukakuta kiwanja ni cha mtu mwingine.
Ni mwanaume ni mwanamke?
Mwanaume.
Ni mwanaume.
Ndio.
Alikuonyesha kiwanja kingapi huyo mwanaume?
Kuna ni watu watatu ndio walionionyesha hivyo viwanja.
Okay. Kuna kiwanja ambacho kiko mbele. Kuna nyumba hapa, alafu kiwanja kiko kwa mbele. Haleluya.
Ndio.
Kiko kwa mbele. Lakini kuna mtu ambaye na mwingine alikuwa anatafuta kiwanja.
Aliyekuwa anatafuta tena kiwanja
Kama wewe.
sijamjua.
Sasa kuna kiwanja kiko mbele, kuna kingine kiko nyuma. Sasa kama unaweza kukumbuka.
Nakumbuka
Cha mbele.
cha mbele cha barabarani ambacho kilikuwa cha kwanza.
Cha barabarani. Cha mbele cha barabarani.
Ndio.
Hivyo hivyo cha barabarani.
Ndio.
Ni kiwanja
Chapia Yesu kwa makofi mengi, ongeza shangwe zaidi.
kiko cha nyuma. Kiko cha nyuma. Lakini kwa nini baba alikuwa anataka, alikuwa anakuonyesha kiwanja, ulikuwa unamtilia mashaka?
Yaani baada ya kuwa nimempigia simu niende kwake, alikuwa yani kama vile yani na yeye hakutaka tuonane, alituma mtu mwingine ili tuonane.
Naona katika ulimwengu wa roho kuna sehemu kama taasisi hivi. Alafu hii sio kwa nasema ili mtu awe kuna sehemu kama taasisi, alafu naona kama umezungushiwa uzio kama hapa tulivyozungushiwa uzio. Lakini kwenye uzio kuna mara kuna crate. Alafu mle ndani kuna tenki kama la chini hivi, unatumia tenki la maji. Kama unahusika na hiyo taasisi, naomba uje mahali hapa. Kuna shida nataka kutoka kwenye hiyo taasisi. Kuna uzio, alafu uzio, kwenye uzio kuna crack, alafu kuna underground tank. Sijui tank ni underground, lakini naona kuna maji mnayatumia kutoka kwenye tank. Kama uko mahali hapa, naomba uje mahali hapa. Kuna shida nataka kutokea kwenye hili eneo.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Yaani kile kiwanja ambacho nilikitilia mashaka, kuna mtu alikuwa analima hapo shamba. Baadaye yule mtu akanipeleka kwamba ananiuzia kiwanja. Mimi nikaogopa. Nikasema naweza kaniuzia kiwanja kumbe ameniuzia kiwanja cha mtu mwingine. Kwa nini mtu alime?
Ya, ndio wasiwasi wako kwa yule baba.
Ndio wasiwasi wangu.
Lakini wasiwasi wako sio huo tu. Yes, inawezekana kwa sababu nilikuwa naona yule baba sio tapeli kweli. Huyu sio tapeli huyu. Alafu anaweza kanifanyia kitu kibaya. Ulikuwa unaongea hivyo moyoni mwako wakati yule baba anakazana kukuonyesha.
Ni kweli. Ni kweli. Baadaye alinipigia simu kwamba anifuate nyumbani nimpe hela, mimi nikakataa.
Na ukakataa. Okay, sawa. Sasa naona milioni 3 ni nini?
Milioni 3 kuna mtu tuliongea naye kwamba nimpe kiwanja, anipe kiwanja, nimpe milioni 3.
Mpe milioni 3.
Lakini
Lakini
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi zaidi.
huyo ni mwingine. Huyo ni mwingine.
ndio.
Aha. Lakini yule mtu alikuwa anakupa kiwanja cha milioni 3, ana kiwanja kingine, ana viwanja viwili. Ana eneo kubwa.
Ndio ana eneo kubwa, lakini alisema kwamba eneo lake ni kubwa, halijahalishwa.
Bali ni kweli naona bado ni eneo ni kubwa. Lakini kuna mtu hapa alikuwa anataka kununua kiwanja pale. Akawa anasema ni combine sasa watu wanipe milioni 6 jumla.
Huyo bado nilikuwa sijaelewana naye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi zaidi.
Kwa hiyo wewe nakupa kiwanja. Nunua kiwanja cha mbele karibu na nini? Na barabara, usinunue cha nyuma. Cha nyuma, cha nyuma.
Sawa, cha kwanza ambacho kiko karibu na shule ya sekondari.
Hicho hicho ndio ununue. Umenielewa? Baba, katika jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost. Jesus mighty name. Wewe?
Hospitali ya Nyasho ambapo pembeni kuna bomba ambalo huwa mara nyingi natumia kuchota maji.
Ehe. Lakini kwenye hayo maji yana shida. Haleluya. Hayo maji yanakuchota maji pale kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wadudu wa kusababisha magonjwa hatari. Wameingia mpaka tunapoongea.
Kwa hiyo tafadhali, aidha hayo maji myaache au mtumie sumu kwa wadudu. Vinginevyo watakuja kusababisha athari kubwa kwa watu wengi. Maana ninaona uongozi wa manispaa unafika kwa ajili ya shule, inakuwa kelele kubwa. Haleluya. Naona inakuwa gumzo. Namuona na meya yuko pale na wataalamu, timu ya wataalamu. Kwanza wanaangalia keki hiyo, lakini shida kubwa ni maji, ni wadudu walioko kwenye hayo maji. Haleluya. Ndio neema ya Mungu hii. Mungu anaonaga vitu ambavyo havijawa ili visije vikaleta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nenda ukamwambia bosi wako kuna shida kwenye haya maji. Jesus mighty name. Fire of Holy Ghost. Shaka kasota. Marika sema mahali kabisa. Wewe simama. Wewe wa nyuma kabisa. Uliangalia nyuma. Uliyekaa nyuma ukaangalia nyuma. Wewe. No. Mwanaume. Yes. Bwana Yesu. Achia nyota yake. Achia fedha zake. Achia kazi, achia ndoa. Yes. Watenda kazi, kwa nini hamstiri watu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama hao watenda kazi wetu, watoto wenu hao hawana nani. Wewe unakuja umejiandaa, eh? Unavaa ile inaitwa skini inayofika huko, lakini isitokezee. Sio kama Masai tunaikunya. Haleluya. Usio kabaki uchi, tunakuheshimu sana. Wewe ni mama umetuzaa. Kwa hiyo ndio jiandae, iko nguvu mali hapa. Inaweza ikakupindua ukapiga zaidi. Hao watoto wenu wako makini. Haleluya. Wewe ulijiunga na Freemason au ulikuwaje?
Sikujiunga baba.
Ni wewe ulifanyaje?
Kuna bango ambalo lilikuwa pale, mimi nilikuwa nasoma. Sasa ile bango nilikuwa nasoma na namba waliweka.
La Freemason. Maki naona Freemason inakuja kuzungumza. Freemason, Freemason, Freemason.
Nisaidie baba.
Acha jiunga. Haleluya. Lakini haijalishi hata kama umejiunga. Tunaye anayemzidi Freemason. Hata kama umejiunga lakini leo unasema Bwana Yesu nisamehe. Ingawa lazima iwepo ligi. Maana ulienda kwa ridhaa yako mwenyewe. Ulikuwa unafanyaje?
Kuna mabango fulani hivi ambao ulikuwa unaweka kwenye nguzo za umeme.
Ulikuwa unasoma na nini sasa?
Sasa mimi nilikuwa nimesimama tu naangalia.
Ulikuwa unashawishika.
Nilishika.
Ulilishika.
Hadi muda mrefu bwana.
Ukawa umelishika. Ndipo ulikuwa unajiunga hivi.
Nilishika.
Haleluya.
Baba, ni ukweli hata hili jicho nilikuwa na
Freemason kwanza acha na macho. Hatuko hapa kuaibishana, tuko hapa kutatua tatizo.
Baba nisaidie.
Hebu nieleze habari za Freemason vizuri. Atubuye dhambi zake atasamehewa. Karibu. Mungu aliniambia, mwanangu, nimekupa hii kazi. Aliniambia maneno mazito sana. Haleluya. Alinijua aliniambiaje? Acha ujinga, acha utoto. Fanya kazi yako. Sasa niliambiwa maneno mazito. Na hii kazi naifanya kwa uchungu. Maana najua shetani anachokifanya kwa watu. Nieleze habari za Freemason. Kwa hiyo tuko hapa kwenye serious matter. Nieleze habari za Freemason.
Baba, ni ukweli mimi naomba unisaidie. Ni ukweli sikumbuki ile kuna mabango fulani hivi muda ambao ulikuwa unayaweka kwenye nguzo za umeme. Sasa pale Mwigobero mimi nikaenda nikasimama hivi, nilikuwa nimepaki pikipiki. Sasa nikaanza kuliangalia pale, nasoma naangalia hata namba za kujiunga na hela ambayo utakaopata ni milioni 300. Ila mimi sikutaka kujiunga, nilikuwa nasoma tu.
Alafu bango kalichukua.
Sikulichukua.
Mbona
Nililiacha pale kwa nguzo pale pale.
naliona kwenye mfuko wako bango. Na Freemason anasema huyu ana bango letu.
Baba nisaidie.
Hebu tuambie mka. Tuambie habari za Freemason.
Unasikia nini kwenye kifua?
Nasikia kama kimepanda.
Madudu yao yamekaa. Usiingie rohoni kwanza, tuongee tumalize. Jitahidi usiingie rohoni kwanza.
Yaani kwa kifupi baba, mimi sielewi zaidi, ila zamani alikuwa anapenda mambo ya uganga sana, yani kwenda kwa waganga. Alikuwa saa zingine anaenda bila kuniambia. Kwa hiyo hiyo ya Freemason sielewi zaidi, labda aeleze yeye.
Okay. Ili bango naliona mfukoni mwako la Freemason. Na wanadai, wana madai kwamba huyu ana kitu chetu. Nini? Bango. Naonyeshwa kwenye mfuko wako. Na ifika mara fulani labda ukasikalii kichwani.
Naomba nisaidie. Ndio kweli. Ila waganga tulikuwa naenda mpaka hata Bunda.
Ulikuwa unaenda kufanya nini? Ni shida ilikuwa nini sasa? Najua watu wengi wameenda kwa waganga hapa, najua. Shida ilikuwa nini? Wewe shida ilikuwa inakusumbua nini?
Shida ilikuwa inanisumbua. Jamaa mmoja alikuwa pale Nyasho, ananiambia hivi, twende nikusaidie mganga ambao anataka kusaidia utajirike, alafu uchumi wako uwe sawa. Na ni ukweli nilipeleka kama
Kuna mama mmoja hapa na hao waganga wanawatumia kwenye biashara zako. Na hizo hela unazozipata wala hazikufaidi chochote. Zinaisha, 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 zinaisha. Kama utaona leo ufunguliwe, karibu. Kama unaona bado unafurahia waganga, endelea.
Baba, naomba unisaidie.
Unanyosha mkono juu na kuamuru Freemason ondoka katika jina. Chomoka! Ondoka. Leo iwe mwisho. Amewakataa. Ondoka na majoka yenu. Ondoka na mikataba yenu. Chia mwanangu. Freemason ondoka. Freemason anajifanya yumo. Mlete huko kwenye madhabahu. Tupe pawe. Mike. Nyie mlikujaje kwako?
Nini kwangu?
Mlikujaje?
Yeye alikuwa anapenda mwenyewe.
Alipenda nini?
Alikuwa anamaanisha
Alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha nini?
bango letu.
Mambo yenu. Alifanyaje? Kwenye bango.
Yeye alikuwa anamaanisha
Alikuwa anamaanisha kufanyaje?
kupata hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Milioni 300.
Alafu akachukua hatua gani? Hizi hela hizi.
Akuchukua hela. Sasa
Na hili bango naloliona mnalosema na bango letu mnamaanisha nini? Mnamtaka wa nini? Fungua macho uniangalie.
ana nyota sana.
Na nyota.
Ana nyota.
Mna madai gani kwako?
Hamna. Huyu kijana nyota yake ni kubwa sana.
Kwa hiyo hana kitu chochote.
Hana kitu chochote. Hana kitu chochote.
Mmechukua?
Atafute, atafute. Hiyo itamuua.
Msogeze macho.
Itamuua. Itamuua. Hiyo pikipiki ambayo anaendesha itamuua.
Kwa nini?
Itamuua.
Kwa nini?
Asipokubali masharti yetu, yaani asipokubali tutamuua.
Unasikia nyewe mnaopenda kwa waganga?
Lakini akikubali
Tangu aende kwa waganga amepata nini? Hana chochote.
Tutamwacha.
Hana.
Bora umuombee. Umuombee kila wakati, kila uwezi. Tutamaliza.
Come out.
Macho yake tumemshika, tufanye nini?
Jesus mighty name. Fire of the Holy Ghost. Fire! Ondoka! Ondoka! Come out! Fire of the Holy Ghost. Thank you, Jesus. Shangilieni Bwana kwa makofi. Haleluya. Watu wa Musoma mpo? Usiende kwa waganga tena. Ulikuwa unaenda kwa waganga kwa sababu neema hii haikuwepo. Sasa unaenda kufanya nini tena? Haleluya. Tuna kila kitu. Tuna kila kitu. Mungu tunaye wa kuweza kutusaidia. Tena bure. Kwa waganga unaenda kufanya nini? Haleluya.
Amen.
Usiende kwa waganga. Sasa Mungu ndiye anaweza kuhukumu. Kwa sababu kukimbilia papo. Haleluya.
Amen.
Kifua kinabana unarudi akibani. Jicho linauma unarudi linaona. Shida ni nini? Bwana sasa. Sasa usiende kwa waganga tena, njoo kwa Mungu. Mwabudu Mungu. Haleluya. Eti wewe baba wewe. Huyu binti mlijaribu kumpeleka kwa waganga?
Hapana, sijawahi kumpeleka.
Hapana. Bwana asifiwe sana. Okay, sawa. Usiende kwa waganga tena. Mungu anaweza kila jambo. Linalotushinda hapa ni mganga yupi ataliweza. Kama limeshindikana hapa, mganga yupi ataliweza?
Amen.
Na hakuna jambo linaloshindikana, labda wewe ukate tamaa.
Yes.
Kwa sababu kuna vitu vingine, kwa mfano hivi vya maagano, vinahitaji muda kuvitanzua.
Amen.
Tutakuombea maumivu yataisha, lakini vinabaki vinanyemelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vinahitaji muda, ukae kwenye neno, ukae kwenye uwepo, viondoke kabisa. Baada ya laana iondoke, neema ingie.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usiende kwa waganga tena, kwa sababu solution ipo. Unakuja kwa nabii anakutabiria. Haleluya.
Amen.
Vile ambavyo hata mganga hawezi kusema, hawezi kujua.